Alikuwa anafanya nini huko? Ina maana mdada mzuri kama yule anaweza kuja kujisaidia kwenye hili jumba bovu?
Pole na kazi baby.
Asante. Vipi? Mbona leo unanukia sana?
Jamani, si kwa ajili yako.
Ah, unanitisha.
Kwani unasema hivyo baby?
Ushaanza wasiwasi wako. Mimi sijaona maana mbaya. Ila tu nimechomaanisha ni kwamba manukato yako hayo nisije nikaibiwa huko barabarani.
Amna bana, usiseme hivyo. Mimi nimekupenda wewe tu. Kwa wengine hawana nafasi kwangu. Usijali baby.
Sawa? Niambie. Ratiba yako leo ikoje?
Ratiba yangu ya leo, kwanza nimekuja kwa ajili yako. Pili na kusikiliza wewe utakavyotaka utafanya.
Oh, basi sawa. Nipe kama dakika 5, kuna kazi namalizia, afu mambo mengine yafuate.
Sawa, basi na mimi nakaa hapa hapa nakusubiri tu. Vipi?
Mwanangu umenishtua.
Kivipi?
Potezea. Niambie.
Aha. Vipi ratiba yako? Tutoke basi.
Mimi nafikiri nyinyi mngetangulia na kipengele.
Kipengele kipi tena hicho?
Hapa tunapoongea shemeji yako yupo ndani amekuja. Kwa hiyo kuna jambo moja tulikuwa tunajadili kidogo hapa, then mimi nitatia mguu huko. Koka vipi umetangulia?
Ndugu yangu, kuna kitu kimenishangaza sana leo.
Kitu gani hicho?
Wakati nakuja hapa nilipitia njia ya bondeni huko, lakini ghafla sana nikamwona mtoto mmoja mzuri, watoto wa mjini wanaita pisi kali. Kaka ni mzuri yule mtoto, lakini kitu cha ajabu akaingia jumba bovu kujisaidia. Hey!
Aha, ndugu yangu, mimi sioni kama hilo ni jambo la kukushangaza. Mbona ni mambo ya kawaida sana. Unaweza kukuta tu labda wenda alibanwa, ndio maana akaamua kuingia mjengoni.
Aha, hapana bwana kaka, hata kama alibanwa, kwa jinsi alivyo, yani kwa jinsi muonekano wake ulivyo, ilitakiwa akaze. Hata kama amebanwa ilitakiwa avumilie, atafute sehemu nzuri ambayo inaendana naye ndio aweze kujisaidia. Lakini sio kuingia katika jumba bovu kaka. Ile ni aibu. Alafu kila nikikaa, yani naiona kabisa sura yake. Sasa sijui ndo ameshaingia kwenye akili yangu.
Yaani huo ndo udhaifu halisi wa mwanaume. Yaani kumuona mwanamke siku moja tu tayari kashakuvuruga.
Da, mimi mwenyewe hata sielewi kaka. Lakini I hope kuna siku nitaonana naye tena.
Wewe kuhusu kumuona hilo sahau mzee. Yaani wewe atakukuta kama alomkuta Mbidogi, sijui unakumbuka. Akatoka nyimbo kake kale, nadhani nitamuona tena, na wala kumuona. Sasa ndio litakukuta wewe leo. Yaani wala usije ukajidanganya kabisa, wewe sahau.
Kaka, mimi ndo Chibu. Wengi wanapenda kuniita Mr. Continental, the Hollywood man. Kuna kitu kwenye nafsi yangu kinaniambia nitakuja kumpata yule mwanamke. Najua uamini hilo, lakini huo ndio ukweli.
Ah, kuna deki. Nipo hapa. Eti nitamuona tena.
Kaka. Samani kakaangu, nimekutana na dadako Hawa lakini sijamuelewa kabisa.
Kivipi?
Nimekutana naye akiwa amevaa suruali, huku akiwa amejiachia sana, na pia amevaa taiti ambayo inaonesha maumbile yake.
Unamaanisha Hawa huyu huyu mdogo wangu au? Sijakuelewa.
Ndiyo, ni Hawa huyu huyu mdogo wako unayemfahamu wewe.
Hapana. Labda kama umemfananisha hivi. Hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja.
Sawa, langu ilikuwa ni hilo tu, kukupa taarifa.
Nilikuwa nakukumbusha muda wa swala huu mdogo wangu.
Nakumbuka kakaangu, na ndio maana unaona nishajiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini.
Na sawa.
Haya, ngoja mimi nitangulie.
Vipi, mbona kuja mwenyewe Kakoso kwa?
Kakoso mizinguo kishenzi yani. Yaani akijaga udemu wake hakunaga kutoka hapo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa hamna cha kufanya zaidi ya mimi na yeye kutoka. Maana tukisema tumsubirie atakuja jioni hapa kama kawaida yake.
Basi sawa, ngoja nikajiandae tuondoke.
Ujue taarifa zako ninazo. Sasa ninapokuuliza swali nataka majibu sahihi. Alafu wewe unapitapita tu yani kushoto tu yani. Ujue nitakuja nikupasue.
Hebu fanya nione. Yaani mwanaume unajivunia kumpasua mwanamke wako. Iko timamu kweli? Kwa nini usitambe tunapokuwa kitandani?
Kwa hiyo unanitusi sio?
Na kutusi au unajitusi mwenyewe? Kupiga kelele zisizokuwa na maana.
Sawa. Mjinga mimi. Sasa nahitaji kufahamu wewe na Kakoso mpoje?
Ni mpenzi wangu.
Unasemaje Doreen?
Swali lako nimeshakujibu. Kama hujanisikia naweza kurudia, na kama umenisikia ila hujanielewa pia naweza kukuelewesha.
Kwa hiyo Kakoso ni bwana wako. Okay, fine. Na mimi je?
Na wewe ni bwanangu pia, ila bwana usiojua majukumu kwa mwanamke.
Vipi? Nirudie au imekuingia kisawasawa?
Kwani unanichukuliaje Dore?
Na kuchukulia kama nilivyokuambia. We ni bwana usiyejua majukumu yako. Anapokuja mwanaume kutekeleza majukumu yake, ulitaka nifanye nini?
Dhamana ya uhai wako upo katika huu mkono wangu. Kuna siku isiyokuwa na jina nitakuja nikugonge wewe.
Eti eh?
Asalamu alaikum.
Kuna taarifa nimezipata leo. Sitaki kuamini kama unaweza kufanya hivyo.
Ni taarifa zipi hizo?
Kuna binti amekuona mtaani ukiwa umevaa suruali, tena yenye kuonesha maungo yako. Hivi kuna ukweli ndani yake? Mbona kama umestuka?
Hapana. Nimeshtuka kwa maana ya kushangaa. Huyo binti ananizungumzia Hawa mimi au Hawa mwingine? Subhanallah. Nawezaje kuvaa nguo za kubana tena zenye kuonyesha maumbile?
Ni kweli nilishangaa sana kusikia hizo taarifa. Nikawa najiuliza, Hawa huyu huyu mdogo wangu au?
Hapo kutakuwa kuna namna. Itakuwa tukanifananisha.
Basi sawa.
Bwana Kicheko, hili ndilo jengo ambalo yule binti anapenda sana kuingia. Hivyo basi, kazi yako kubwa ipo kwenye hili eneo.
Labda tu nikwambie mkuu, kazi ya uchunguzi tu na kutoa taarifa kwa muda mwafaka, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Yani usa achia tulale.
Bwana Kicheko, Mimi nadhani itakuwa vyema sana kama hayo unayoyasema ukiyafanya kwa vitendo kuliko mdomo. Na kitu cha kuzingatia, hakikisha hii kazi unaifanya kama ipasavyo.
Labda tu nikwambie, miongoni mwa watu waliohudhuria mafunzo ya mwanzo kabisa FBI na mimi nimo. Ishi nayo hiyo, usije kumwambia mtu, vijana wa mtaani wakaniogopa bure. Askari hapa.
Kwa jinsi unavyojua kujipamba, ungekuwa unapambania hivyo kazi, ungekuwa wa kiwango cha juu sana.
Najua sio rahisi kuamini, ila muda utaongea. Kazi yako ni nyepesi sana, yani kunywa juisi kwa mlija, yani inashuka kwa utaratibu.
Mimi nadhani nisiwe na maneno mengi. Eneo la kazi ndio hili, nyumba ndio hiyo, kazi ni kwako sasa. Nikutakie kila la heri.
Kukuonesha kuwa nipo serious na hii kazi na ianza hapa hapa, sing'oki kwenda sehemu yoyote ile. Wananiita She Handsome Boy. Punguza mapepe, uko na askari kamanda.
Ni nani alioniona na kumpa taarifa kaka Tashi? Na lengo lake lilikuwa ni nini haswa? Huyu atanizoea, labda nisimjue. Nakuja. Nakuja.
Sasa mimi natoka sasa hivi. Nitachelewa kurudi sana. Kama utaandaa chakula basi jua mimi sitokuwepo.
Toka lini ukachelewa kurudi hadi muda wa chakula? Sijakuzoea hivyo.
Ni kweli, ila sasa hivi naelekea kwenye dua ya mtoto. Inafanyika kule kwa Mzee Gaula.
Oh. Basi sawa.
Sawa, baadaye.
Aya, safari njema.
Na
Ah, Shehe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kwema?
Ah, safi. Vipi, mbona umechelewa sana? Tutawahi kweli kule?
Dua walidai inaanza saa 12 na ndio kwanza sasa hivi ni saa 11 hii.
Ni sawa, ila si unajua foleni zetu hizi. Ushangae tukafika saa 1 kule.
Hapana, cha msingi weka mambo sawa, kisha tuanze safari.
Ni sawa. Ila ndugu yangu, kuna hali leo nimeiona kidogo imenishtua.
Ipi tena hiyo?
Kuna binti kama sijamfananisha, basi fika zangu zitakuwa ziko sawa. Nahisi ni dada yako Hawa.
Kafanyaje tena?
Kuna binti alimpita kwa mbali, ila kwa muonekano ni kama Hawa, ila alivyokuwa amevaa kidogo alinishangaza, maana alikuwa amevaa suruali tena yenye kumuonesha maungo yake. Ila sina uhakika, maana Hawa anayemjua mimi hawezi kuvaa vile. Ah, basi nipe dakika moja, nakuja tuondoke.
Maina, kabla ya kuolewa ni kitu gani ambacho ulijiwekea, yaani aina ya mwanaume wa kukuoa, ukiachana na wale wanaokuja moja kwa moja?
Mbona unaniuliza hivyo Hawa? Umepata mchumba nini?
Hapana, nimeamua tu nikuulize ili niwe tayari na wajua wanaume kuwahusu.
Oh, basi ni vizuri sana. Sifa kuu ya mwanaume ambaye anapaswa kuwa mume ni yule ambaye atakukataza kuhusu anasa na kukukumbusha kumwogopa Allah.
Ni hilo tu?
Hapana, zipo sifa nyingi sana, ila sifa kuu ni hiyo kwa mwanamke wa Kiislamu. Ukipata mwanaume mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kukufundisha yaliyo mazuri, basi huyo ndo mbora wa wanaume wote.
Na vipi kama unapata mwanaume ambaye anakupenda na anataka kuishi na wewe, yaani namaanisha kufunga ndoa, lakini anapenda mwanamke wa kisasa zaidi?
Mwanamke wa kisasa? Mwanamke wa kisasa ni yupi?
Labda anapenda mwende sehemu za starehe, mwanamke mwenye kuvaa nguo fupi na mwenye kuvaa nguo za kubana zenye kuonyesha maumbile.
Hawa, kama ikitokea ukapata mwanaume wa aina hiyo, kaa naye mbali kabisa. Tena usijaribu hata kumpa muda wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ah, niambie.
Safi tu. Sijajua kwa nini leo siku nzima ulikuwa hupatikani. Shida ilikuwa ni nini?
Ah, ni kweli. Unajua leo nimeshinda kazini. Alafu nilikuwa busy sana. So simu zikawa zinaitwa mara kwa mara, nikaona nizime. Samahani kwa hilo.
Lakini ulipaswa kuniambia kuwa utazima simu. Sasa siku nzima kweli bila mawasiliano?
Ya, ni kweli. I'm so sorry mpenzi. Haitojirudia.
Kama kawaida yako sasa, ulivyofundi wa kuomba radhi, utozani kama hutorudia.
Unajua lini Dolin? Siku zote ukimwona mwanaume anakiri kosa, basi ujue ni muungwana sana. Sisi wanaume mara nyingi huwa hatuna desturi ya kukiri kosa.
Basi sawa, kama nilivyokuambia, usiku wa leo nitalala hapa, ila sihitaji kula chakula cha kefu wala hotelini. Nahitaji unipikie mwenyewe.
Mm. Ah, basi sawa. Ah, niambie. Utahitaji kula nini usiku wa leo? Na kesho asubuhi pia utahitaji kula nini? Ili nijipange kisaikolojia kabisa kimapishi.
Usiku wa leo nahitaji kula wali samaki, na sio samaki tu, bali sato. Na kuhusu chai, ikishafika kesho nitajua.
Limeisha hilo. Na kwa kuonyesha kwamba mimi ni mwanaume mwajibikaji, naingia sasa hivi jikoni. Nipe muda.
Kweli?
Eh?
As you told me yesterday, nimekuandalia taji lako la asubuhi. So enjoy.
Kama sijashinda njaa leo, kama hujaunguza mayai wewe, basi atakuwa mabichi.
Acha kuongea sana. Twende ukanawe, alafu uje unipe majibu ya mabichi au la. Ah, tulia. Ushaanza. Oh, ushasema leo usiposhinda na njaa sasa hizo haraka za nini? Tulia hapo basi. So uanze kulalamika sijui oh, sukari nini hii issue hiyo yani. Mimi hapo nachotakiwa kuangalia ni chai imepikwaje. Swala la sukari inategemea na mtu anaweza kukosea kuweka.
Okay.
Aya, first time. Ah, tulia. Hapo. Vipi?
Nilijua tu. Toka lini mwanaume akajua kupika? Chumvi kibao?
Ah, Doreen. Kumbe chumvi tu. Mimi nifikiri labda nimepika mayai vibaya. Ah, sometimes mkono unateleza. Enjoy man. Unanichocha eh?
Hapana. Nilikuwa tu nakutania. Hakika wewe ni zaidi ya mwanaume. Japo umenitisha sana kuanzia usiku.
Kivipi tena?
Mara nyingi sana wanaume wanaojua kupika kama wewe huwa ni wagumu sana kuoa.
Doreen, achana na maneno ya wavunja siku. Kula, enjoy.
Wavunja siku?
Mm.
Ukiwa na maana gani?
Kula bana. Enjoy chakula ulichokitaka, siku yako nzuri leo.
Baby sorry. Nilikuwa naomba unisaidie Blue Band.
Oh, ah, nazidi kupoteza namba.
Kakoso.
Sawa sawa sawa.